Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Naseeb Junior siku yake ya kuzaliwa ambapo ilikuwa ni Oktoba 2, tumeona watu wengi wameweza kumuishi siku ya kuzaliwa, na pia tunaona the way ambavyo Mama Dangote, Diamond Platnumz waliweza kumpost Naseeb Junior. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba Mama Dangote ni kwamba hajapendezwa na kitu ambacho Diamond ameweza kukifanya. Kuposti picha ya mtoto alafu hujatagi ni kitu ambacho Mama Dangote hajapendezwa nacho. Kwa hiyo tunaona sasa ni kwamba Mama Dangote yuko mstari wa mbele kuweza kuwatunza wale watoto, kuweza kuwa wish siku ya kuzaliwa, kuweza kuonyesha upendo wa dhati. Kuna wakati Diamond anakuwa na bado na makazi mengi, anakuwa na shughuli nyingi, majukumu kama yote. Lakini sasa tunaona ni kama Mama Dangote kitu hiki hajapendezwa nacho. Na ndio maana alichokifanya Mama Dangote siku ya kuzaliwa aliandika maneno marefu sana. Ni kama alikuwa anasahihisha makosa aliyoyafanya Diamond. Sasa wakati anatimiza miaka miwili Naseeb Junior ni mwaka na nusu nadhani tangu awe na baba yake, na baada ya hapo tukaona akaelekea kule 254 nchini Kenya, akaelekea na mama yake, na tukaona Diamond akabaki mwenyewe. Sasa siku ya kuzaliwa juzi ambayo najua aliweza kusherehekea yeye pamoja na baba yake Naseeb Junior, tukaona Diamond anaweza kumposti mwanae na pasipo kuweka caption yoyote. Sasa kitu ambacho kiweza kutokea ni kwamba Mama Dangote aliweza kuchukizwa na hicho kitu na akaamua sasa aweze kumposti Naseeb Junior huku akiandika maneno yafuatayo. Ngoja nikusomee. Aliandika, Tom kama Tom, lakini kaka, maisha marefu, bibi, babu anakupenda. Narudia tena. Tom kama Tom, lakini kaka, maisha marefu, babu, bibi anakupenda sana sana. Nasibu kichwa, pacha wa Nasibu Simba. Yaani hapo ni kwamba aliweka maneno fulani hivi mazuri kwa mjukuu wake akimuita Naseeb Junior babu. Unajua Diamond anaitwa baba. Anaitwa baba, lakini Naseeb Junior anaitwa babu. Au sio? Kwa sababu huyu Naseeb Junior anaitwa Mama Dangote bibi. Anasema kwamba bibi anakupenda sana. Hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote ana show love kwa mjukuu wake pasipo kuonyesha tabaka la aina yoyote ile, na pia ni kama anajaribu kusema kwamba huyu ni mtoto pacha wa Nasibu kichwa, Nasibu Simba. Manake anasema nakupenda, anakupenda sana Nasibu kichwa, pacha wa Nasibu Simba. Kwa hiyo kichwa kama cha Diamond, pacha wa Nasibu Abdul ambaye ni Diamond Platnumz, na kumtagi pale Naseeb Junior. Sasa alivyomtagi ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ameonyesha love, kwamba hii itasaidia hata akaunti ya mtoto iweze kufanyaje, kuweza kukua na kuweza kupata followers wengi. Na sasa hivi ina followers 214,000, au sio? Hii akaunti ya Naseeb Junior ina followers 214,000. Hapo awali ilikuwa na followers wachache sana. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo basi tunaona ameweza kusogea kidogo. Followers wake wamezidi kusogea kidogo na pia kuweza kumsaidia kuweza kufika mbali. Baada ya hapo maoni yakawa mengi sana kwa Mama Dangote, ambapo Mama Dangote baada ya kusema hivyo, mwingine akasema kasimama kama baba yake, pacha original kabisa, happiest born day to King Simba mdogo. Mwingine akasema mashallah birthday. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi sana. Haya. Kwa hiyo sasa kwa kitu ambacho amekifanya Mama Dangote, ka clear makosa ya Diamond kwa kuandika maneno ya upendo, lakini pia ukiachana na maneno tunaona ameweza kumtagi Naseeb Junior moja kwa moja. Sasa kilichotokea mpenzi mtazamaji wangu ni kwamba Team Zari wakaja juu baada ya Tanasha Donna Oketch kuweza kufanyaje, kuweza kumfollow Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake Wa Instagram, au sio? Tunaona aliweza kuposti, kuweza kumfollow Diamond, na baada ya hapo tunaona ni kama Mama Dangote akaja kufuta makosa ya mwanae, na kitu kama hichi kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama na Diamond wanaanza kurudiana taratibu. Wanarudiana taratibu na kila mtu anaonekana kumheshimu mwenzake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunaona Tanasha Donna Oketch ameweza kumfollow, yani Naseeb Junior ameweza kumfollow babake, lakini yeye ndiye aliyefanya hivyo. Sasa tunaona Mama Dangote ni kama anaonyesha kwamba yeye ni bibi bora. Yeye ni bibi bora ambaye anajali wajukuu zake. Anajali wajukuu zake, na kiukweli tunaona kabisa kwamba kuwajali wajukuu zake ameonyesha kabisa kwamba hana upendeleo. Hana upendeleo kabisa, na tunaona kabisa kwamba anaonyesha ni jinsi gani ambavyo anajali kama bibi. Lakini kiukweli kwa sasa hivi tunaona Mama Dangote ni kama ana play part yake kama bibi vizuri tu, lakini pia tunaona yeye pamoja na wakwe zake ambao ni Tanasha, iwe Zari, iwe Hamisa, tunaona hakuna connection kabisa. Tunaona yeye ameonekana kutowajali wale wamama wakwe zake. Nazungumzia mama wa Tiffah, mama wa Naseeb Junior, mama wa Dylan, mama wa Nillan, wote hawajali, lakini anajali wajukuu tu. Sasa bwana, baada ya Mama Dangote kumaini na pia kuweza kukia makosa ya Diamond, akaweza timu zao wakaja juu wakasema kwamba wakaweka picha ikionyesha Naseeb Junior amemfollow baba yake na kusema oh, kumbe ndio maana, yani kama inaonekana kama alikuwa anataka amtagi alafu apate followers, yani kwamba Diamond yani angemtagi japo angeweza kumtagi angeweza kumtagi nani, angeweza kumtagi Naseeb Junior, basi ingeweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine followers wakapatikana wengi. Lakini unaambiwa ni kwamba Tanasha Donna hakufanya vile kwa namna ile, bali alifanya vile kwa sababu yule ni baba yake, au sio? Ni babake mzazi. Kwa hiyo kumfollow ni kitu cha kawaida, kwa sababu pia tunaona hata Tiffah hata Dylan wote wamemfollow baba yao, lakini tunaona kwa muda mrefu Naseeb Junior kwa bado hajamfollow baba yake. Kwa hiyo tunaona Mama Dangote ni kama amempa onyo kali sana Diamond. Nadhani next time hawezi kurudia makosa. Hawezi kurudia makosa ambayo alikuwa ameyafanya kwa kipindi hiki, au sio? Kurudia makosa kutomtagi mwanae au namna hiyo inakuwa ni tabu kwelikweli, itakuwa ni ngumu sana, lakini pia itaonyesha kabisa kwamba ni sio kitu kizuri. Tunaona kabisa kwamba hawa watoto wote wa Simba, watoto wa Simba wameweza kumfollow baba yao, au sio? Na hii inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo hawa watoto ni kwamba kabisa kwamba wenyewe wanaonyesha kabisa kwamba hawaonyeshi kabisa kwamba hawamchukii baba yao, au sio? Hawamchukii baba yao, na pia inaonyesha kabisa kwamba wanampenda sana. Kwa hiyo tunaona mama zao pia hawana shida yoyote. Tunaona Zari naye pia no, Hamisa Mobetto naye pia tunaona mwanae pia ameweza kumfollow Diamond, au sio? Ameweza kumfollow Diamond, lakini pia tunaona mama yake Hamisa Mobetto hajamfollow Diamond kabisa. Yaani Diamond huko hayupo. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba hakuna connection pale. So wewe kama mpenzi mtazamaji pia mfuatiliaji habari za wasanii hapa, una maoni gani kuhusiana na hili? Hakikisha una subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media hapa kila siku.